Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia siku hii ya leo, siku ya Eid, tumeweza kuswali Eid al-Fitri na sasa hivi tuko katika swala ya Ijumaa. Hii ni neema, alhamdulillah. Upendo katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambaye kwamba mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun. Mahalu shahidi ni kwamba kule kufunga kwetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha natija ya saumu inayopatikana ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametuafikia tumefunga mwezi mzima wa Ramadhani. Je, tujiulize katika nafsi zetu, hii natija ambayo kwamba imelengwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo kwamba ni ucha Mungu. Je, ucha Mungu umetawala ndani ya roho zetu? Hiyo ndilo swali la kila mmoja wetu aweze kujiuliza katika siku hii ya leo na baada ya leo na siku kuendelea, na kila siku zitakavyoendelea ndiyo wewe utakuwa unapata ansa ya kwamba uliwahi kuvuna lile tunda la uchamungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ama ulilikosa, na kama ulilivuna, ulilivuna likiwa limeiva ama ulilichukua likiwa bichi. Hayo yote ni maswali Muislamu atakikana ajiulize mwenyewe binafsi, alafu utakapopata jibu utajua what next, nini unafaa kufanya unapokuwa umelipata lile jibu. Ima jibu lako litakuwa ni umepata uchamungu, fa ahlan wa sahlan, uendelee na hiyo hiyo uchamungu, ama utajipata hukupata uchamungu katika mwezi wa Ramadhani. Je, nifanye nini ili niweze kuwa mcha Mungu? Ramadhani ishaisha, ndio siwezi tena kuwa mcha Mungu mpaka Ramadhani nyingine ije ndio jinisafishe? La, Ramadhani ina natija kubwa kwa haraka, na Ramadhani ina mafundisho mengi ya kukuelekeza kwenye uchamungu, na Ramadhani ina ofa nyingi ambazo kwamba zimetoka ili kukufikisha wewe kwenye uchamungu. Lakini baada ya Ramadhani pia kuna njia mingi sana na ibada nyingi sana ambazo kwamba zitakupeleka pale pale kwenye uchamungu. Lakini kwa mujibu wa aya ya Qur'ani ni kwamba kikubwa kinachomfikisha mwanadamu katika uchamungu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa ambacho kwamba kitakufikisha katika daraja ya uchamungu ni nini? Ndio maana Mungu akasema la'allakum tattaqun. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Haikuongezwa kitu kingine. Mmefaradhiwa Waislamu au waumini nyinyi kufunga, na funga hii labda isipite kwenye akili yako, mbona ni sisi tu umati Muhammad? Aa, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowafaradhishia wengine kabla yenu nyinyi. Kwa hivyo kuna watu kabla yetu sisi pia walipewa hii funga. Kwa hiyo usione kwamba ni umati Muhammad umeonewa, mbona wengine hawakufunga? Kila umma umekuja umefunga katika ulimwengu huu, kuanzia Nabii Adam mpaka zama zetu hizi. Saumu iko tena, inakuja kwa njia tofauti. Kuna waliofunga siku 3, kuna waliofunga siku 10, kuna waliofunga siku 40. Kwa hivyo saumu imekuja kwa njia tofauti, ila saumu yetu sisi ilikuja siku 30 Na siku 30 zenyewe zikawa ni mubarak, zimebarikiwa zaidi kuliko saumu zingine za watu wote, kuliko za manabii wote waliopita. Saumu ya ummati Muhammad ilikuwa na baraka. Mmoja katika baraka kubwa ambayo kwamba iko ndani ya mwezi wetu ni Lailatul Qadri. Ndio maana Nabii Musa alayhi salam alipokuwa ameona mlango wa Rayyan umeandikwa huu ni mlango wa swaimina. Mlango wa Rayyan siku ya Kiyama ni mlango ambao kwamba utakwenda kuingia wale wacha Mungu peke yao, wale wenye kufunga. Nabii Musa anamuuliza Allah, je, hii janna ni ya watu waliofunga eh? Kisha Mungu akamwambia tena katika umati Muhammad, waliofunga katika umati Muhammad, si waliofunga tu, ina maana waliofunga wengine wana milango yao. Sasa Nabii Allah Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanallah, ij'alni min ummati Muhammad. Ikiwa ummati Muhammad wana mlango wa Ramadhani special, basi nijalie na mimi niwe katika ummati Muhammad. Wewe fikirisha, mtu anamwambia president, nitoe kwenye waziri nifanye tu mimi, nifanye mimi kansela wa mpali fulani. Kwa nini utoke kwenye waziri mpaka kwenye ukansela wa sehemu fulani? Ni kwamba umeona pale kwenye ukansela wewe jamaa anakuwa na huu vipi huyu waziri, kumbe yeye ashapiga mahesabu pale marupurupu itaingia vizuri kushinda hapo kwenye waziri. Sasa Musa ameona kwamba huu nabii ni sawa, lakini lau nitapata nafasi niwe katika umati Muhammad nifunge mwezi wa Ramadhani peke yake, alafu nipate Lailatul Qadri, huu nabii wangu wote mimi nitakuwa nimepiga tatu bila. Yani namna alivyoona fadhila na bora na daraja waliopewa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatamani yeye pia awe katika umati Muhammad. Kwa hiyo saumu ni kitu ambacho kwamba kitatupeleka kwenye ucha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Sayyidina Ali karamallahu wajha aliulizwa ma huwa taqwa, akasema hiya alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. Imam Ali karamallahu wajha alipoulizwa ni nini taqwa, akasema hiya alkhawfu min aljalil. Kwanza ni uwe na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni uwe na mshtuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza uwe umeenda kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu ya kwamba mimi lau nitakula riba, unakumbuka na hofu Mwenyezi Mungu atakwenda kuniadhibu kwa sababu kula riba ni hofu. Mimi lau nitazini, Mwenyezi Mungu atakwenda kuniadhibu. Mimi lau nitasema urongo, Allah atakwenda kuniadhibu. Meka hofu kwenye roho yako. Mimi lau nitafanya dhulma, Allah atakwenda lau nitafanya hili, yani kila unalofanya anakusimamia Mungu mbele, hofu. Sawa? Basi hiyo ndiyo hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwanza niwe na hofu na kila la haramu ambalo kwamba unataka kufanya, wewe unaingiwa na hofu kwenye moyo wako, unaogopa kulifanya na unaliacha kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiya al-khawfu min al-jalil wal amalu bitanzil. Na amali yako yote unaofanya ni swala, ni sadaqa, chochote unachokifanya katika ibadat ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye kwa ikhlas, usifanye riaan, usifanye kwa sababu ya ria, usifanye kwa sababu watu wakuone, usifanye kwa sababu watu wakusifu, usifanye kwa sababu kama mimi sitaenda msikitini watu wataona mimi si swali. Kwa hivyo wewe enda kuswali ili watu wakuone tu kwamba na wewe nao ni katika musallina, lakini haiko kwamba hii ibada ya swala ni moja katika zile nguzo tano za Uislamu na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali. Kwa hivyo anafanya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo inaitwa nini? Waridha wal amalu bitanzil. Kila unachokifanya katika amali za kheri unafanya kwa ajili ya Mungu. Wewe leo unaweza mpa mtu, unaweza msaidia, baada ya kumsaidia kesho yeye ndiye amesimama na kupinga wewe, hata sikuume wewe ulifanya kwa sababu upate malipo kwa Mungu. So yeye akisimama kupinga, usimwambie wewe ni wa kunifanyia mimi hivi. Hiyo acha, sahau. Sahau kabisa wewe. Afanye yale atakao kufanya. Lakini wewe usimlegeze kidole hata wewe pia. Yani tayari wewe ushaharibu ile ibada yako uliofanya.
Ya kumsaidia pindi alipokuwa na shida. Ushaharibu kile ulichokifanya kwa ajili ya Mungu. Sasa ikija hata wewe pia, ina maana basi hukufanya kwa ajili ya Mungu, ulifanya ili yeye awe ni ngao yako siku za Mungu ikitokea, iwe yeye ataku. Si lazima unamsaidia asimame na wewe. Unaweza kumsaidia na asisimame na wewe, na wala hilo lisikuume. Jua mimi nimemsaidia, Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa ujira wa huyu jamaa nilomsaidia. Mimi nimefanya fulani, Allah atanilipa ujira wake. Lakini siwe hata wewe, wewe unifanyia Mungu. Kwa hivyo jua malipo yako kwa Mungu yako, kitia hata wewe ushaifuta kabisa, wewe mwenyewe ushaifuta. Wal amalu bitanzil waridha bilqalil. Jambo la tatu, waridha bilqalil, uweze kuridhia na kile kichache Mwenyezi Mungu alichokugawanyia katika riziki yako. Allah amekugawanyia riziki yako ni hii, ridhika na hiyo riziki yako. Allah amekujalia mshahara wako ni 10,000, ridhika nao. 15,000 ridhika, 20,000 ridhika. Laki wewe ridhika kile Mungu amekujalia. Usiwe wewe uangalia mshahara ya wenzako. Hapo utakuwa umekosa alqanaa. Hujaridhika na kile Mwenyezi Mungu alichokujalia. Na kile kile alichokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kitakutosha. Muhimu uridhike tu kwanza. Ndio maana tukaambiwa katika dini, katika mambo ya dini hatuangalii ambaye kwamba yuko juu yetu, tunamwangalia ambaye kwamba yuko chini yetu. Wewe kama una 20 usimwangalie mtu ambaye kwamba ana 40, utafeli katika mambo yako mingi. Angalia kuna yule ana 15. Wewe 15, angalia chini yake kuna yule ana 10. Wewe una 10, mwangalia chini yako kuna yule ana 5. Wewe una 5, mwangalia chini yako kuna yule yako na 2. Hivyo ndio kipimo tunaangalia. Wewe wala mchele, mwangalie chini yako anakula nini? Wewe wala mchele na nyama, kuna chini yako anakula mchele na sukuma, na hawezi kununua nyama. Wewe wala mchele na sukuma, angalia chini yako anakula sima sukuma, na hawezi kununua mchele. Wewe wala sima sukuma, angalia ile chini yako, hata hiyo sima sukuma kwa siku ni bahati. Ndio utaweza kuona utendakazi wa Allah, na ndio utaweza kuwa na kanaa ya roho yako. Hutaweza kubabaikia vitu vya watu. Kuna mtu ashaenda kwa mtu na akakaribishwa ale na akasema mimi sitaki kula. Kwa nini? Nimeshiba, na ana njaa. Lakini anajaribu control moyo wake, kanaa hiyo inaitwa kanaa, ridha, kuridhia kile ambacho kwamba yeye Mungu amempa. Sio umeingia kwa watu, watu wala wewe nao mbabaika, tena nakwambia nimekuja kwa time, umekuja kwa time. Umehesabiwa kwa nani kuja kwa time wewe? Wewe umeenda shughuli nyingine ndio imekupeleka. Ukiingia ati mashallah mimi ni mkulima bwana. Mkulima nini umeingia ati watu wala? Wewe ni mkulima. Onesha kanaa. Jamaa mimi nishakula. Tena wewe pengine hujakula kamwe siku nzima, lakini onesha nishakula. Umetoka nyumbani kwako umekula sima na sukuma, umeingia pahali kwa shughuli fulani, ukiingia jamaa wanapiga birani lao. Onesha kanaa. Mimi nishakula alhamdulillah, nimetoka nyumbani sasa hivi nimekula, nimeshiba, shukrani, endeleeni. Lililo nileta hapa ni 1 2 3, malize shughuli toka ni zako. Lakini sio babaike, nimetoka kula sima mimi bwana, lakini Mwenyezi Mungu bwana ameniona amenileta hapa. Itakuwa huna kanaa na utakuwa hukuridhika na kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alikujalia. Waridha bil qalil wal istidadu liyawm rahil. Jambo la nne ni kujiandaa na siku ya kuondoka kwako. Wal istidadu liyawm rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka kwako hapa ulimwenguni. Israeli akija kuichukua roho yako umejiandaa? Israeli akija kukutembelea umejiandaa, ama utakuwa bado wewe unataka kuishi katika dunia? So mwanadamu kila siku anafaa ajiandae na mauti. Mwanadamu kila siku anafaa ajiweke tayari kwamba anytime Israeli atanitembelea. Ndio Mtume akasema ikthiru min dhikri hadimi ladhati almaut, fanyeni uwingi kukitaja au kukukumbuka kitu ambacho kwamba kinakata starehe. Kisha Mtume akasema almaut, ambacho kinakata starehe za watu wengi ni kifo. Wewe umepanga starehe zako kadha wa kadha, kidogo Jibril amekutembelea, amekuharibia starehe zako zote, amekuchukua, amekuharibia starehe wewe na walio nyuma yako ambao hawajakufa pia ndio ishaharibika hiyo starehe yote, amewashtua wote yani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye uwingi kukumbuka kifo. Kila masaa tunakumbuka kifo.
Kila utakapokuwa unakumbuka kifo ndio namna utakavyozama katika ibada. Kila utakapokuwa unakumbuka kifo ndivyo namna utakavyoipatia dunia mgongo. Utaiona dunia si lolote si chochote. Utaiona dunia si lolote si chochote. Wala nikisema hivi haimaanishi basi wewe uwe hautaki kufanya kazi tena. Wewe unataka kuswali tu msikitini asubuhi, masaa yote uko msikitini. Haya, mbona bwana, mimi Mwenyezi Mungu inshallah ametuambia tuipe dunia mgongo. Wewe una familia, una mke, una watoto, utakula nini umeipa dunia mgongo? Tufanyeni kazi kwa kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Mwenyezi Mungu akikuruzuku aweza kujenga nyumba, useme mimi sijengi nyumba kwa sababu sijui nitakufa lini. Jenga nyumba. Mwenyezi Mungu amekuruzuku, unaweza kununua gari, nunua gari. Lakini lile gari na ile nyumba na ile chochote ambacho kwamba utanunua cha duniani usikipatie kipaumbele. Usijue leo umefika ukasahau ya kwamba anytime malakul maut atakutembelea. Usisahau kwamba anytime malakul maut atakutembelea. Sasa tukiishi na mfumo aliotufundisha Mtume kwamba kila masaa tunakumbuka mauti, basi ndipo pale tutaweza kuishi na amani katika ulimwengu, kuishi na upendo, kuishi na kuhurumiana, kuishi na kusikitikiana. Ayuha nnas, inna yawmakum hadha yawmul farhi was-sururi wal-bahjati wal-hubur. Hii siku ya leo ni siku ya furaha na ni siku ya bashasha na ni siku ambayo kwamba halallahu lakum fihi at-ta'am. Siku ya leo ndio siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewahalalishia chakula. Si Mungu alikuwa ametuharamishia kula sisi mchana, lakini leo siku ya Eid halala lakum at-ta'am. Sasa chakula ni halali kwetu sisi kula asubuhi, kula mchana, kula saa 10, kula bas zote. Sasa Mwenyezi Mungu ahalla lakum, Mwenyezi Mungu ashatufungulia ule mpaka ambao kwamba ilikuwa Mungu ametuwekea tusile, lakini leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ule mpaka ameuondoa. Wa harrama alaikum siyam, na vile vile kwa leo Mwenyezi Mungu ameharamisha hasa kufunga. Leo ni haramu Muislamu kufunga. Sawa? Leo Muislamu kufunga ni haramu. Tusieleweke vibaya, kuna wengine leo wamefunga pengine. Siku kuna wengine wataswali kesho. Ama sio? Kwa hiyo siku ya Eid wewe una itikadi kwamba leo ni Eid, kisha leo hata imefunga kwa sababu mimi nataka siku ya Eid leo pia nataka nifunge mimi, mniwe karibu na Allah, haramu. Ikiwa umefunga kwa sababu wewe imani yako kwamba leo si Eid, si haramu. Lakini una imani leo ni Eid, lakini nataka kumuonesha Mungu mimi napenda kufunga. Leo pia nafunga ya Allah, siku leo watu wala masambusa wala nini, mimi Allah nafunga. Utaandikwa madhambi badala ya thawabu, utakuwa umefeli. Sawa? Kwa hivyo siku ya leo ni haramu kama imani yako 100% ni Eid, hufai kufunga. Kama imani yako ni kwamba mwezi haujaonekana tutaswali kesho, basi kwako utaendelea na saumu. Itakuwa si haramu kwa sababu wewe hukufunga kwa sababu ni Eid, lakini nataka kufanya ibada ya saumu. Umefunga kwa sababu leo mimi kwangu si Eid, basi utaendelea na saumu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotufaradhishia saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akaongezea katika maneno yake kwa kusema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittatu min Shawwal kana kasaimi dahri. Asema man sama Ramadhana thumma atba'ahu sitti min Shawwal fakaannama sama dahra. Wa fi alhadith akhar qala sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhana man sama thalathata ayamin min kulli shahrin faqad sama ad-dahra kullah. Yoyote ambaye kwamba atafunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatisha na siku 6 za Shawwali, zile saumu ya 6, basi ni kama amefunga mwaka mzima. Kwa hivyo wewe umefunga Ramadhani kisha ufunge na siku 6 baada ya Ramadhani, basi wewe ni kama umefunga mwaka mzima. Na hapa kuna hikma kubwa sana. Mbona tufunge siku 6 ya Shawwali? Kuna hikma kubwa sana. Mmoja katika hikma ni kwanza wewe ujione ule ucha Mungu umeupata. Ukiona sita imekushinda, ujue wewe ucha Mungu kupata katika Ramadhani, katika ile rehabu ya Ramadhani kupata mafundisho bora.
Uliingia tu rihabu, lakini pale pale ndani ya rihabu ulikuwa ukiona ule mwalimu hayuko, una kidawa chako ukitoa ukipiga, ukiendelea na kwenda na rihabu. Ndio hivyo hivyo, yani basi ujue utatoka, ukitoka wewe uendelea na madawa yako ya kulewa. So ina maana Ramadhani wewe ulikuwa unafunga, lakini hivyo hivyo na funga yako unaiba, hivyo na funga yako unasengenya, na funga yako unafanya dhulma, na funga yako unasema uongo. Kwa hivyo hiyo ni kama mfano mtu kwa rihabu na akipata mwanya kidogo ameingia kando amepiga unga wake. Maana yake ni hiyo. Sawa, tuweke ile mifano ambayo iko hai, si ndio? Itakuwa ni hivyo yani. Kwa hivyo ile rihabu haitakufundisha, utamaliza miezi yako mitatu, umelipiwa 200,000, 300,000, lakini ukitoka bado wewe vile vile uko ni teja. Kwa hiyo katika Ramadhani ukiona sita amekushinda, ujue wewe ile Ramadhani hukufaulu vizuri. Maana yake ule ucha Mungu hukupata. Na kama hukupata ucha Mungu, ndio maana hii sita inakuwa ngumu sana kwako. Imekuwa ngumu sana, mbona inakuwa ngumu kufunga sita? Ile Ramadhani kidogo ulikuwa na mchezo chezo naye. Hikma ya pili, kuna akina mama wao huwa hawafungi siku kadhaa, wanaenda service. Siku kadhaa akina mama wao huwa wako off. Sasa moja katika hikma nyingine ni kwamba watu wakifunga sita na kina mama nao wanapatiliza katika hiyo sita, wanafunga wakilipa siku zao, ili isiwe Ramadhani imekwisha bwana amefunga, mimi nalipa. Kama kuanikana, na Mwenyezi Mungu hapendi watu waanikane. Uislamu unataka watu kusitiriana. Haitaki kila mtu ajue. Hata wewe mwana mama wewe ambaye kwamba ulifika siku yako ya off Ramadhani ukawa wala mwenyewe hata habari una nini, mimi sina siku zangu, hakuna. Hata kama wewe una siku zako huli hadharani, wewe mume wako ajue tu, kwa sababu amekwambia nipate simu nipige, ukamwambia simu bwana haina credit, basi amejua kwa sababu unataka kupiga hiyo simu. Lakini pia yeye ikiwezekana, kama sipo habari nipe simu nipige, siku zako ziishe bila yeye kujua, ni bora zaidi. Lakini siku hizi mwanamama hula hata habari hana nini, atie yuko off. Haifai bwana namna hiyo. Uislamu wataka sisi tukiinukia mambo mengine, hata kabla hujasoma utakuwa tayari ushapata funzo nyumbani. Na wengi kama mimi, wazee wazee wale wameinukia manyumbani kwao, hawakumuona mama yao hata siku moja kula. Kwani alikuwa haingii katika siku zake? Anakula kisiri. Hata yeye anaona haya kula, so mbele ya watoto wake anaona haya kula. Wanajificha kule, pengine mtoto ameenda skuli, madrasa, ama wengine hata anashinda tu na kunywa maji pengine na kitu kidogo basi. Na kukaa bila ya kula pia haifai. Wewe madamu katika siku zako lazima ule, lakini hufai kula kwa dhahiri. Hata katika nyumbani, si watu umekaa na vitoto vyako vya miaka 8, 7, 10, mkaa wala navo. Acha watoto wale, baadaye nao ingia jikoni pale, ukiangalia hivi hakuna mtu, shindilia haraka haraka samosa zako, futa mdomo, tuendelee. Umeruhusiwa, lakini haikuruhusiwa iwe open. Chini ya maji. Kwa hiyo sita inatupelekea pia kupata kusukuma lile gurudumu la kina mama, tuende nalo pamoja katika kulipa zile siku zao. Na hii yafaa, mtu asikwambie haifai. Wewe wafunga sita na huku umetia nia kwamba mimi nafunga nalipa siku ninazodaiwa. Wadaiwa siku sita, basi kila usiku watia nia na waitu somu Ramadhana qadaan lillahi ta'ala, mimi nafunga Ramadhani ile siku kwamba nadaiwa moja, kesho inshallah nitalipa. Na uko katika sita, ya Allah nipate na fadhila za sita. Ndio ushaenda nao hivyo. Umefunga Ramadhani, umelipa na sita imeingia ndani yake. Ile ibada ndogo huingia ndani ya ibada kubwa. Huaga ni hivyo. Kwa hivyo sita ni saumu muhimu sana kwa Waislamu, tuwe ni wenye kufunga sita. Na Mtume swalla sallam asema, man sama thalathata ayami min kulli shahrin faqad sama ad-dahra kullah. Vile vile mtu ambaye kwamba atafunga siku tatu katika kila mwezi ni kama amefunga mwaka mzima. Zile siku tatu zile ayyamul bid, 13, 14 na 15, zile nazo ni sunna muakkad. Tunaambiwa Nabii Adam hizo ndizo alikuwa akifunga hizo siku tatu, ni siku alizofunga Adam alayhi salam. Na Adam aliposhukishwa ardhini kuzunguka zunguka sana kuomba ule msamaha, Nabii Adam aliposhukishwa tu ardhini kwanza, yeye kitu cha kwanza alikuwa anatafuta msamaha wa Mola. Pigwa na jua kweli kweli, maanake ametolewa peponi ameletwa hapa, akija kwamba najua kule alikuwa kuna jua, akija kwamba najua. Lakini Adam aliposhukishwa alikuwa kitu kikubwa anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Wa idh qala qulna habitu minha jami'a fama yatiyannakum minni huda faman tabi'a huda fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun.
Kisha Rabbana, semaje ile aya? Mwenyezi Mungu yeye alikimwomba Allah msamaha aliposhukishwa tu ardhini, maanake Hawa alishukishwa Jidda, Adam alishukishwa bara Asia. Sasa Adam aliposhukishwa yeye akawamwomba Mungu msamaha, amwomba Allah msamaha, amwomba Allah msamaha, hajielewi, hajitambui, hana haja ya Hawa lolote, atafuta msamaha wa Mola. Mpaka alipopata msamaha wa Mola ndio akawa ameshakuwa mweusi, jua limempiga mpaka amekuwa mweusi. Sasa ndio akapewa hizi saumu tatu, siku ya 13, 14, 15. Nasemekana alipofunga hizi ndio akarudi kala yake kawaida mweupe, na ndio maana zikaitwa ayyamul bidh, siku nyeupe. Siku nyeupe ni kwamba Nabii Allah Adam alipoiva kwa jua kwa mweusi, alipofunga hizi siku alirudi kala yake. Ndio kauli zinasema hivyo. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata, tuoneshe batili tuweze kuepuka. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.